Unajua Simba taarifa iliyotoka kuhusu mwalimu ilitoka tu kwamba amekwenda nyumbani kwao ana matatizo ya kifamilia. Baadaye sisi tukaja kureveal kwamba huyu mtu alikuwa kusoma na tukaweka na picha ambazo yuko anapokea certificate. You see that? Sasa huyo huyo tena amekuja kwenye maandalizi, maandalizi hayatimiki sawa sawa kwa sababu anakwenda tena kwenye refresher nyingine.
Refresher.
Sasa unajua mimi I think walipaswa kuvijua baadhi ya vitu ili kuandaa kuifanya kambi isilegeleke.
Na hiyo hasa ni ndio moja ya indicator za ukubwa wa timu kwamba mashimo yote yamejaa, yani sio kwamba eti mnakwenda sehemu afu ndo mnagundua kitu,
Yes. Unapaswa kuyajua. Kwa mfano leo wachezaji wamesafiri jana wengine, si ndio? Sio safiri jana leo, sio?
Leo.
Wanaondoka, yes, wanakwenda. Lakini mchezaji mmoja haendi bado. Chama haendi, hayuko kwenye watu wanaosafiri.
na ni key player.
Unaona, ni key player, anaweza sasa mkaja kusort out matatizo yake au hicho mnachoita matatizo ya kifamilia ambao ni mgogoro wa kimkataba baadaye sana, alafu anaenda, mnataka huyu huyu aje atumike, aje.
Ni for what I know. Na sio hivyo, nikukumbushe tena kitu kingine. Hata mashabiki wao wa Simba walikuja wakasema tuachie
Chama wetu.
Chama wetu, tuachie Chama wetu.
Yani anayepaswa kuingia kwenye mfumo ni Robertinho.
Kwamba mimi ni Robertinho sio wa Chama.
Na Robertinho aingie kwenye mfumo wa Chama, sio Chama kuingia kwenye mfumo wa Robertinho.
Sio, unaelewa? Kwa hiyo amewagawa, anasema vipande viwili.
Yani kwamba Chama ndo timu, yani maana yake.
Lakini mimi mara ya kwanza ulivyoniuliza last week nikakwambia Chama anapaswa kupeleka offer.
Hey.
Yaani kati ya Chama na offer. Offer inatakiwa iende wapi? Kwa Chama ama kwa club? Tukubaliana kwamba pesa na nani offer inakwenda kwenye club, sio? Kwamba bwana tunamtaka fulani. Unapokuwa na sehemu unasema mimi na offer, alafu unaulizwa nipe offer, leta hiyo offer, alafu unasema mimi ni siri yangu. Kwanza hilo haya ni makosa.